River.
Naam, tukitoka Tana River tuelekee kaunti ya Isiolo ambako mhubiri mmoja maeneo hayo ametoa wito kwa Wakenya kuipa kipaumbele suala la amani na utangamano wakati kiwango cha joto la siasa kinaendelea kupanda hapa nchini. Akizungumza katika kanisa la Kimethodisti sehemu ya Milimani huko Isiolo, Askofu Susan Mukiri amewataka wazazi na viongozi katika jamii kuchukua jukumu la kuwaongoza vyema vijana ili kuhakikisha hawashinikizwi kusababisha ghasia ili kuwasaidia wanasiasa kunufaika. Askofu Mukiri amewataka Wakenya kufahamu kuwa msimu wa siasa ni kipindi kifupi tu na kwamba taifa na maendeleo yaliyopigwa hatua vitasalia baada ya kukamilika kwa uchaguzi mkuu.
Kumshukuru Mungu na pia, lakini wengine wanaweza kuwa wanijui na kwa sababu.
Amani ni muhimu. Bila amani hatuwezi kufanya kazi. Amani ni nzuri na amani inapendeza hata Mungu. Campaigns ni ama siasa ni njia moja ya kuwasaidia Wakenya na wananchi kupractice ama kufanya haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua watu ambao wanapenda. Nimekuja kuwauliza kwa rehema na huruma nyingi tuweze kushirikisha amani kwa vitu vyote tufanyavyo. Amani kwa mazungumzo yetu, amani kwa matendo yetu, amani hata kwa mienendo yetu. Hata kama hutavaa nguo na ikoseshe mwingine amani, tafadhali shughulika na kutafuta amani.
Tukitoka Isiolo tuelekee